Ninakukaribisha tena katika kipindi cha mziki cha siku ya leo, na siku ya leo tunaenda kujifunza chord inversion katika ufunguo wa C. Chord inversion katika ufunguo wa C. Sasa kwenye chord inversion katika ufunguo wa C tunaenda kuchambua inversion za kodi mbalimbali. Ninaposema inversion ninamaanisha namna ambavyo C hiyo hiyo au tuseme kodi hiyo hiyo moja unaweza ukaishika kwa kuigeuza geuza mishiko tofauti tofauti, lakini bado ikawa inasikika vizuri na ikaleta ladha nzuri kwa mtu anayesikiliza. Kwa mfano hapa, hii hapa ni C katika inversion ya mzizi, kwa maana ya open chord inakuwa hivi, lakini hiyo hiyo C kuna mtu anaweza kapiga hivi, umeona, na maana yake inakuwa hivi, ambayo ni hivi. Na hiyo hiyo C kuna mtu anaweza kaipiga hivi, na bado kama haitoshi hiyo hiyo C kuna mwingine anaweza kaipiga hivi. Kwa hiyo C kutoka kwenye open chord inaweza ikazaa shape tofauti tofauti, shape tofauti tofauti, shape tofauti tofauti. Kwa kuna mwingine anaweza kanaipigia huku na kuna mwingine anaweza kanaipigia hapa. Okay. Sasa kila inversion mara nyingi huwa inakuwa ina matumizi yake na mahali pake pa kuitumia. Kwa mfano inversion za huku kwenye open chord, huku mara nyingi huwa tunatumia kupiga rhythm. Kwa mfano tulisema kwamba C marafiki zake ambao ni major chords, C ni namba 1, alafu kuna namba 4 ambayo unakutana na F major, alafu kuna namba 5 ambayo unakutana na G. Kwa hiyo ukipiga C unaenda F, unarudi C, unaenda G. Hii ikiwa katika open chord. Na hii G yake sasa, G ninayozungumzia maana yake ni hii hapa. Kidole chako hiki namba 1 kinakamata pale, namba 2 kinakamata uzi huu namba ngapi huu? Namba 5 kwenye chumba namba 2 hapa. Alafu kidole chako namba 3 kinakamata uzi wa 6 huu kwenye chumba namba 3. Alafu hiki kidogo kinakamata chini kabisa pale kwenye chumba namba 3 hapa. Kwa maana yake kodi yako inakuwa hivi. Hii inakuwa ni G major. Huku unaweza ukapiga tu unavyoweza wewe, mradi tu upate ladha ambayo wewe unaitaka. Kwa hiyo sasa hapa, kwa hiyo C alafu F, C alafu G, C alafu F alafu C alafu G, C alafu F alafu C alafu G, C alafu F alafu C alafu G. Sasa huku ninachokifanya kwenye mkono wa kulia nafanya kitu kinaitwa picking, kwa maana ya kwamba angalia vidole ninavyovitekenya. Kwa naanzia uzi wa 5 4 2, huku nikiwa nimeshika hii kodi yangu. Kwa hiyo C alafu F alafu C alafu G, C alafu F alafu C alafu G. Yaani rahisi sana. Cha kuzingatia, masharti ya kuzingatia unapokuwa unakamata hizi noti, hizi kodi, hakikisha kwamba vidole vyako unavikandamiza vizuri ili kusudi viweze kutoa sauti yote, usivinyime sauti. Ukiona unakandamiza gitaa lako alafu hufiki mwisho, kwa kitaalamu tunaita action, kwa maana kwamba action ni huo umbali kutoka hapa unapogusa uzi mpaka pale unapokandamiza uguse kwenye huo ubao wa gitaa au fretboard. Kwa sasa hakikisha action yako iko effective, kwa maana kwamba imekamilika, kwa maana kwamba inagusa mpaka kwenye huo ubao, ndio utapata sauti nzuri hii unayoisikia. Lakini usipokandamiza kwa nguvu utasikia. Umeona, ushawahi kukutana na mtu anapiga gitaa afu anasikia vitu kama hivi. Ni kweli anakamata kodi ile ile, lakini hajakandamiza, maana yake hajafanya kitu kinaitwa action. Kwa hiyo ukifanya action ya uhakika ndio sasa vidole vyako vinagusa hii fretboard namna ile. Kwa ili uweze kupiga kodi iweze kusikika vizuri, hakikisha action yako umeizingatia, kwa maana kwamba vidole vyako vinagonga, vinagusa mpaka kwenye ubao vizuri, na kila kidole kimeshika uzi wake, na hakikisha kwamba kila kidole kimekaa kwenye chumba chake. Uzi ulioshikwa na, I mean, kidole kilichoshika uzi namba 5 kwa mfano kisiguse uzi wa 4 kwa sababu haikihusu. Kwa maana yake kila kidole kinazingatia kwenye nafasi yake. Ukiwa unazingatia vitu vidogodogo kama hivyo, upigaji wako wa gitaa utakuwa ni mzuri sana. Kwa hiyo C F C G C F C G. Okay, sawa. Sasa hiyo ni namna mojawapo. Na namna nyingine sasa, unaweza mtu huyu anayepiga hapa anaweza akaamua kuenda pale akaenda kumaliza G ya hapa, kwa sababu hii G ninayoipiga hapa hii ndiyo hii hapa. Kwa inversion nyingine ya G maana yake ni hii hapa, kwa maana hii ikiwa kwenye open chord kwa maana ya mzizi, lakini pia ni hii ikiwa katika mfumo mshiko huu. Kuna aina ya mishiko tunaitaga M, mishiko ya kiroko, lakini kitaalamu tunasema ni shape ya F hii, ambayo unaweza ukaipiga kama bar chord tena ukaiweka namna hii ukailaza vile, ikawa hivi na ikawa ni sawa kabisa. Kwa G yako badala ya kuipiga hivi unaweza kuipiga hapa mbele hivi, ikashikwa hivi, ikashika hivi, safi kabisa. Baada ya hapo sasa G hiyo hiyo maana yake unaweza ukaja kuipiga hapa ukaipeleka pale mbele. Kumbuka ukitoka hapa ukienda pale ukienda pale ndio unakuja hapa. Sasa kuna wale wenzangu na mimi ambao huwaga wanapata shida namna ya kuweza kujua pattern za gitaa kwenye funguo tofauti tofauti. Wanajua tu kupiga open chord huku, lakini hawajui mwendelezo wake, pattern zake zimekaje mpaka kufika mwisho mwa gitaa. Sasa C pattern maana yake ukishatoka hapa kwenye C utamtafuta namba 4 ambaye ni F. Ukishamtafuta namba 4 ambaye ni F, utamtafuta namba 5 ambaye ni G, utaenda pale. Ukishamtafuta namba 5, unarudi namba 1 ambaye ni huyu, ambaye ni C katika inversion ya pili. Ukishatoka hapa utamtafuta namba 4 ambaye ni F katika inversion ya pili ambaye ni huyu. Ukishatoka hapa utamtafuta namba 5 katika inversion ya pili ambaye ni hii. Ukishatoka hapa utamtafuta tena C katika inversion ya tatu sasa ambaye ni huyu hapa. C huyo huyo utamtafuta katika inversion, I mean D, I mean F utamtafuta sasa namba 4 wake ni F, utamtafuta atakuwa hivi. Baada hapo atakuwa pale, unarudi tena C, unaenda tena F, unaenda tena G, unarudi tena C. Kwa unashangaa gitaa kutoka huku mpaka huku ni key hiyo hiyo moja, lakini umeicheza katika inversion tofauti tofauti. Na kwa kufuata zile pattern. Kwa hiyo kinachokusaidia uweze kujua namna ya kuweza kupiga pattern au kupiga funguo katika inversion tofauti ni wewe kujua zile pattern au njia, kwa kitaalamu tunaita njia ambazo utakuwa unazipiga wakati unapiga gitaa lako. Kwa mfano, si umeona eh? Kwa hapa nataka nijaribu kutumia zile pattern za kawaida. Kwa hiyo naanza C F C alafu G alafu C F C G C F C alafu G alafu C F C G. Hizi nacheza zile major chord tu kwa maana ya namba 1, namba 4 na namba 5. Namba 1 ni C, namba 4 ni F na namba 5 ni G. Kumbuka kwamba katika ufunguo wako wowote kunakuwa ufunguo wote unaundwa kwa kodi 7. Namba 1, namba 2, namba 3, namba 4, namba 5, namba 6 na namba 7. Sasa namba 1 huwaga inakuwa na sifa ya kuwa major chord. Ndio hii hapa ndio ipiga hapa, ndio C. Namba 2 huwa inakuwa ni minor chord. Minor chord ya ufunguo namba 2. Kwa mfano kwenye scale ya C, namba 2 huwaga inaangukia kwenye D pale. Sasa kwenye D unatengeneza minor chord kwenye D, ndio unampata namba 2 ambaye atasupport ufunguo wa C, ambaye namba 2 ni huyu hapa, ambaye ni D, D minor huyu hapa. Alafu kuna namba 3 sasa kwenye C ambaye yeye huwa anakuwa ni E minor, kwa sababu namba 3 kwenye scale ya C, major scale, huwa anakuwa ni E.
Sasa kwenye tonic sofa zetu, kwa maana ya kodi zinazotengeneza ufunguo wa C major, namba 3 yake atakuwa ni E minor ambaye ni huyu, ambaye ni huyu hapa, ambaye ni huyu. Angalia anavyoshika, anashikwa namna vile. Kama ulivyoshika D minor hii. Kumbuka pia ni inversion nyingine ya D minor. Tungeweza kuikamata ile D ya hapa, lakini naikamata kwa hapa kwa sababu nataka ilete ladha nzuri zaidi. Na unaruhusiwa. Yaani gitaa bwana, yani kupiga mziki ni hisia. Kwa hiyo kuna kodi fulani ambayo unaweza ukaiungaunga lakini ikakuletea hisia nzuri na yule anayesikia kaifurahia. Haijalishi umeitoa kwenye kanuni gani, ndiyo inavyotakiwa kufanyika. Yaani usikalili mambo kwenye mziki. Yaani kodi zina uwezo wa kujigeuza zenyewe zinavyotaka. Kwa hiyo uwezo wako wa kuigeuza kodi iwe vile ambavyo unatamani isikike ndio inasababisha uwe mpigaji wa tofauti na wengine. Tunajifunza kodi za aina moja, lakini sasa tunachotofautiana sisi wapigaji ni uwezo wa wewe kuweza kuitafsiri kodi na kuigeuza ilete ladha nzuri zaidi kuliko wanazozipiga watu za kawaida. Hiyo ndio tofauti ya wapigaji. Kwa hiyo sasa, kwa mfano mimi hapa D minor, badala ya kuikamata hivi hii D minor ambayo ni namba 2 kwenye C, mimi nimeikamata hivi. Hii inanipa urahisi sana nikiwa napiga gitaa la solo. Inanipa urahisi zaidi kwa sababu kwanza shape yake ni rahisi kuishika, lakini pili ina ladha nzuri zaidi kuliko hii ya hivi. Umeona inakuwa nzito nzito, haina makelele mengi. Kwa hiyo hii inakuwa ni 1, hii inakuwa ni 2, hii inakuwa 3 ambayo ni E minor. Sasa namba 4 inakuwa hii ambayo ni F major. Sawa? Namba 5 inakuwa hii ambayo ni G major. Halafu namba 6 inaenda kuwa A minor hii. A minor. Alafu namba 7 inakuwa ni B diminished ambayo ni hii. Ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo ni hii hapa au hii inakuwa diminished. Alafu baada ya hapo ukimaliza namba 7 unarudi namba 1 sasa, au namba 8 tunasema, ambayo inakuwa ni C major tena. Kwa hiyo sasa hivyo ndivyo ambavyo kodi, amini funguo za muziki zinatengenezwa, zinaundwa kwa kutumia hizo chords. Okay, sasa kwa mfano tujaribu kupiga wimbo mmoja ambao ni maarufu wa zamani sana. Unaimba? Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Kodi ambazo unacheza nazo hapa manake ni C, na huku unafanya ninamjua aliye mwamba. Unaenda namba 4 ambayo ni F, aliyeni, unarudi kwenye C major, aliyeniokoa. Unaenda kwenye G, unamaliza G ambayo ni namba 5. Kwa maana yake progression za huu wimbo namba 1 C, alafu namba 4 ambayo ni F, alafu unarudi namba 1 ambayo ni C, alafu unaenda namba 5 ambayo ni G, unarudi kwenye C. Kwa hiyo ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Okay, hivyo sasa ni kama ndio unaanza kabisa, yani hujui kupiga gitaa ndio unaanza, ndio huwaga tunapiga hivyo. Sasa ukishaanza kuwa mtaalamu kidogo, manake hizi kodi unaanza kuzibadilisha, unaanza kuzitumia advanced kodi ambazo zina kaladha kazuri zaidi kuliko zile za awali. Kwa mfano, badala ya kukamata tu ninamjua, ukakamata hii C major yenyewe, unachokifanya unaweza ukaamua kushika C suspended 2. Kwa mfano, ukakamata kidole chako namba 4, I mean namba 3 kikakamata uzi huu wa 5 kwenye hii fret namba 3 hapa, au kwenye chumba namba 3. Alafu kidole namba 1 kikakamata uzi namba 2 kwenye fret namba 1 pale. Alafu hiki cha katikati hakina kazi. Alafu aka kadogo kakakamata pale chini kabisa pale. Kwa ukapiga hivi. Ninamjua. Kwa hiyo hii sasa inakuwa ni C suspended 2 ambayo ni mbadala sasa wa C major. Kwa badala ya kukamata C major, wewe unakamata C suspended 2. Ninamjua aliye mwamba. Sasa badala ya kukamata F major ambayo ni hii, hii hapa ni F major. Wewe unachotakiwa kifanya sasa, Unaenda kukamata kodi inaitwa F69 au F66 69 ambayo inakamatiwa hapa. Kwa hiyo maana yake uzi wako wa bass, kidole chako namba 1 kinakamata uzi wa bass, kidole chako namba 2 kinakamata uzi wa pili pale chini hapa, alafu kidole namba 3 kinakamata uzi wa kwanza pale chini. Kwa hiyo inakuwa hivi. Kwa hiyo maana yake utapiga sasa, ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa. Sasa hapa unaenda kwenye A minor hii hapa, ambayo ni maana yake ni namba 6 hiyo, aliyeniokoa, alafu namaliza G. Unaweza ukapiga G major au ukapiga G7 ambayo ni hii. G7 naona kama inaleta ladha nzuri zaidi. Ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua mimi aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa Bwana Yesu. Sasa kuna namna nyingine ambayo unaweza ukafanya kwenye wimbo huo huo. Unaweza ukapiga kitu kinaitwa dominant 7 ambayo ni hii hapa. Ukapiga uzi namba 1, kidole namba 1 ikamata uzi wa tatu kutoka chini, amini wa 4 kutoka chini, hiki kikakamata wa 5 na hiki kikamata uzi wa hapa, huu ni uzi wa 3. Kwa ikawa hivi dominant C dominant 7. Ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa, ninamjua aliye mwamba. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukapiga 4 alafu ukaenda 2, 4 alafu 2, aliye mwamba ambao ni F, alafu D minor, aliye ni, alafu C, alafu ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba. Okay, sasa tulikuwa tuna kodi mbadala. Kwa mfano ukiwa unapiga namba 5 hii ni G major namba 5. Option nyingine ambayo unaweza kupiga namba 5, unaweza kupiga ni G dominant 7 ambayo ni hii, inaweza ikatumika pale. Lakini option nyingine unaweza kutumia B diminished ambayo ni hii, ambayo ni hii, ambayo ni hii, ambayo ni hii, ambayo ni hii. Zote hizi ni option za namba 5. Karibu sana, my name is Ezekia Chavala from Chavala Music Academy. Ninafundisha muziki online. Unaweza kujiunga na darasa langu. Mafunzo yetu ni jioni kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na kuna namna ambavyo tunafundisha muziki vizuri kabisa, gitaa pamoja na kinanda. Kwa wewe ambaye mpenzi wa muziki, tafadhali nakaribisha sana uweze kujiunga nami kwa ajili ya kujifunza. Namba yangu ya simu ni 0621 029 725. Mungu akubariki sana. Kujua gitaa ni maamuzi yako tu, na gitaa ni chombo ambacho ni kizuri, ni rahisi kujifunza kwa sababu vinapatikana kwa urahisi, lakini pia linabebeka. Kwa Urahisi, lakini pia gharama ni nafuu. Yaani bajeti ya kawaida ili uweze kupata gitaa zuri ni shilingi kuanzia 150,000, 170,000 unapata acoustic ambalo sio la umeme, lakini ukiwa na 250,000 mpaka 270,000 mpaka 450,000 hapo unapata acoustic ambalo ni zuri la umeme. Litakusaidia sana wakati wa mafunzo ya kwako binafsi. Mungu akubariki sana, tuendelee kujenga ufalme wa Mungu kupitia muziki. God bless you.